Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu pia ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Ni hilo tu, sisi tunakuletea habari zile za ukweli zinazojiri kwenye ardhi ya Kongo. Naam, bila shaka wewe ombi letu kwako ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeingia. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Leo ni tarehe 12 mwezi ni Juni mwaka ni 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku Sud Kivu na Nord Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Usalama waendelea kudhorota kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha hapa nchini. Makundi hayo kama kundi la M23 Twirwaneho ambao wanakabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi ambalo linaunga mkono serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari zetu acha tuzianzie kwa tangazo la rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye Neva, ambapo amesema ya kwamba tuko tayari na vita ambayo Rwanda inaandaa kuvamia nchi yetu, tutaipigana na tutaishinda. Asema ya kwamba Rwanda inataka kuvahamia nchi ya Burundi ikipitia kwa kundi la Red Tabara linalopatikana umo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwenye milima ya nyanja za juu. Ikumbukwe ya kwamba Red Tabara ni kundi la Kirundi ambapo lilipojaribu kufanya kudeta hapo Burundi likaferi. Baada wakakimbia. Walipokimbilia, habari zinasema kwamba walikimbilia Rwanda. Walipofika Rwanda walikuja kujipata huko kwenye milima ya Kongo, kwenye Kongo katika tarafa la Uvira na Fizi kwenye milima ya nyanja za juu. Walipofika huko Kongo walikaribishwa na serikali ya Kongo na kujiunga na makundi ya kimaimai mkiwemo Maimai Biloze Bishambuke, Maimai ya Kutumba, wakaambatana pamoja ili waweze kushambulia na kuua kabila la Wanyamulenge na kuwatoa huko kuwarejesha kwao Rwanda, wakiambatana Red Tabara, Maimai ya Kutumba na Biloze Bishambuke. Na baada ya siku kadhaa, miaka mingi wakijaribu, lakini wakikabiliana na kundi la Twirwaneho ambalo lilikuwa linakabiliana na Maimai, na Maimai ikijiunga na Red Tabara pamoja na kundi la Biloze Bishambuke. Wanyamulenge wameweza kupigana nao muda wa miaka 8, hawakufaulu kuweza kuwatoa kwenye milima hiyo na kuwarudisha Rwanda kama ilivyokuwa katika malengo yao. Red Tabara, Maimai Biloze Bishambuke ya Kutumba na Maimai Biloze Bishambuke Ngoma Nzito na ya Kutumba. Kwa sasa kundi hili la Red Tabara imebadilika. Mnamo siku zilizopita wameweza kushambuliwa na Maimai kwa kuwa wameweza kugeukana wenyewe kwa wenyewe, waliokuwa marafiki wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Kundi la Maimai ya Kutumba limepiga kundi hili la Red Tabara hadi huko maeneo yanayojulikana kama Mibunda huko teritwari ya Mwenga. Kwa sasa Burundi inadai kuwa hao ndio Rwanda inataka iwatumie ili waweze kuivamia nchi ya Burundi. Ndayishimiye asema ya kwamba wako tayari kulinda usalama wa nchi yao, na amesema ya kwamba hawatapigana hii vita Burundi, bali wataipigania nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndiyo sababu Ndayishimiye anatuma wanajeshi wengi hapa Uvira kwenye milima ya juu ya Fizi, Rurambo na Mwenga ili waweze kukabiliana na kundi la M23 ambayo anadai kuwa wanajichanganya na Red Tabara ili baada ya kupigana huko Kongo wapate nafasi waje kushambulia nchi ya Burundi. Ndayishimiye sasa asema ya kwamba hiyo hawataruhusu kufika Burundi, bali wataimalizia hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa wanajeshi wengi wa Burundi wanapatikana katika milima ya teritwari ya Fizi, Mwenga na Uvira huko juu kwenye nyanda za juu Haut Plateau. Wengine wengi wako Uvira, wengine wako Plaine de la Ruzizi, ambapo mnamo jana wanajeshi wengi wa Burundi wameonekana wakielekea huko Luvungi. Lengo ni kukabiliana na kundi la M23 ambalo linaweza tokea njia hiyo. Na ikumbukwe ya kwamba wanaendelea kuongezea, jeshi la Burundi laendelea kuongezea wanajeshi wengi, wakati Marekani nayo upande mwingine inatangaza kuwa Rwanda itowe jeshi lake ambalo liko kwenye ardhi ya Kongo. Hii yote inamaanisha ama inaleta changamoto kwa kundi hili la M23 ambapo linadaiwa kuwa linaungwa mkono na jeshi ya Rwanda, kama vile Kongo inadai Rwanda kuwa ndiyo inawaunga mkono. Hata Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa mengi yanasisitiza ya kwamba katika ripoti zao Rwanda inawaunga mkono waasi hawa wa M23. Lakini Rwanda yenyewe inakanusha madai hayo ikisema ya kwamba ni uongo mtupu. Katika habari zingine, hacha turudi huku Uvira, Bukavu. Bukavu kumeteuliwa gavana na naibu wa gavana, ambapo gavana aliyeteuliwa ni yule ambayo ameingia kwenye kuongoza jimbo hili la Sud Kivu. Ikumbukwe ya kwamba Birato ndiyo alikuwa amepewa kazi hiyo, ameteuliwa na kundi la AFC, lakini amepewa cheo cha juu, ameinua kwenye ngazi na kupewa kazi nyingine. Baada ya hiyo wameweza kumteua gavana mwingine anayejulikana kwa jina la Bus. Bus Washe, huyo ndiyo ameweza kuteuliwa kama gavana wa kuliongoza jimbo la Sud Kivu. Ikumbukwe ya kwamba pia kumeweza kutolewa naibu wake ambaye anahusika na uchumi, naibu wa gavana ambaye aliyeteuliwa ni Gadi Nzabinesha. Gadi Nzabinesha, ikumbukwe ya kwamba ndiye alikuwa burgomestre wa komine Minembwe, yani huyu ameteuliwa na chama cha MRDP ama Twirwaneho ndicho kimeweza kumteua ili aje ahudumu kama gavana. Ikumbuke ya kwamba huyu amekuja baada ya yule pia alikuwa ameteuliwa na Twirwaneho ama MRDP ambaye ni Gavana Gishinge Gasinzira aliyeiaga dunia mnamo siku zilizopita. Kwa sasa Gadi Nzabinesha ambaye alikuwa burgomestre wa komine Minembwe ndiye ameweza kuteuliwa kama gavana wa vice governor wa ambaye ametumwa na Twirwaneho. Habari zingine tuzimalizie huko Uvira. Inasemekana ya kwamba kuna raia wa Kinyamulenge waendelea kulalamika kusema ya kwamba jeshi la taifa na wazalendo wanaendelea kuwa tortire hapo Uvira. Habari zinasema ya kwamba mnamo jana wa raia walikuwa wakipanda huko milima wakielekea maeneo ya Minembwe. Katika raia hao ambao walikuwa wanasindikizwa na wanajeshi wa Burundi, waliporudi hawa raia wameweza kukutana na wazalendo. Wazalendo kitu walichokifanya, wameweza kurudisha raia wa Kinyamulenge, wakarudishwa huko Uvira kulingana na habari zinazotoka Uvira. Waliporudishwa wameweza kuwafunga wamama na wababa wakifungwa na kundi la Maimai. Katika hao raia ambao wamerudishwa wa Kinyamulenge ni kulikuwa polisi wa nne. Polisi hao wa nne ni walikuwa wanahudumu upande wa serikali ama wako kwa serikali la FARDC la serikali ya Kongo, ambapo walikuwa wamekuja Kudai mishahara yao ambayo haikukuwa imetoka. Hawa nao wameweza kufungwa na kurudishwa. Mmoja wao ameweza kukatwa na panga kwa kichwa na kuumia zaidi, wengine kupigwa vikali, na hawa wamepelekwa kufungwa hapo kwa eta major. Sasa raia ambao wako hapo wanahamika kominote yao, viongozi wamekuja kuwatetea, lakini haikuwezekana, nao wakapigwa vikali na wazalendo. Na hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nimekuandalia kwa sasa. Kwa hivyo na kuomba usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na kutakia kila laheri, asante.